Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, ninaomba nimalizie sana kukushukuru wewe. Umetupa mambo makubwa sana. Mathalan tu Mheshimiwa Rais, msaada wa kisheria uliotolewa hapa na kifaa ulichokinunua cha kupima na kutambua kama mwanamke mwenye ujauzito mtoto wake ana changamoto ya moyo imewasaidia sana wananchi wa mkoa wa Arusha. Wakina mama wengi wamepita, wamepata kipimo na baadhi ya wakina mama wengine wajawazito wamegundulika kwamba wanazo hizo changamoto, lakini madaktari wamewapa maelezo, wamewapa utaratibu, na tuna uhakika kwamba ni katika ndoto yako ya kupunguza vifo vya mama na watoto, hasa kutokana na magonjwa ambayo yanaweza yakazuilika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa ajili ya Wizara ya Sheria na Katiba, tunakushukuru sana kwa ajili ya wizara zote, lakini nilikuwa na ombi moja tu kwenye Wizara ya Sheria na Katiba. Mheshimiwa Rais, migogoro mingi iliyokuwepo hapa tuliyokuja kuiona tangu walipoanza tarehe 1, wamefanya kazi kubwa ya kuwasaidia wananchi, lakini nimekuja kugundua tunahitaji kushirikiana na Tanganyika Law Society. Wanasheria walioko kwenye chapter ya Tanganyika Law Society katika mkoa wetu wa Arusha wako takribani ya 882. Wanasheria hawa, Mheshimiwa Rais, ukilizia wakaingia kazini tukawawezesha japo kidogo tu, ninakuhakikishia kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu hakutakuwa na mgogoro ndani ya mkoa wetu unaotokana na matatizo ya kutokuelewa sheria. Wananchi wengi hawana uwezo wa kumlipa mwanasheria, lakini pia wanadhulumiwa kwa sababu ya kutokuelewa sheria. Kesi hizi zikishirikiana kati ya serikali na ndugu zetu wa Tanganyika Law Society, na ukawapa kiposho kidogo, kwa sababu wako vijana wengi waliotoka masomoni wamesoma, lakini hawana uwezo wa kuweza kugharamikia. Nina uhakika Mheshimiwa Rais, tutamaliza na kuondoa kabisa changamoto zote.